Kwa ushindi. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto, vijito vyake vyafurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Mataifa yalighadhabika, falme zikataharuki. Alitoa sauti yake, nchi ikayeyuka. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Njooni myatazame matendo ya Bwana, jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi. Avikomesha vita hata mwisho wa dunia, avunja uta, akata mkuki, achoma moto magari. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitatukuzwa katika mataifa, nitatukuzwa katika nchi. Mstari wa mwisho tuseme pamoja. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Ninaomba uketi. Toa mwanawe wa pekee ili kila anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Baba, katika jina rehema yako imetuatamia na upendo wako uko pamoja nasi. Asante Bwana kwa sababu utatupigania. Tawala mfalme wa wafalme katika ibada hii. Neema yako na msaada wako ukatufanye. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaoingia na bwana harusi na bibi harusi, tunaomba kama bado mko hapa, msogee pale katika mlango wa ofisi ili muweze kuingia na bwana harusi. Wapo watakaoingia na bwana harusi, wapo watakaoingia na bibi harusi. Kwa hiyo nichukue nafasi kuambia watu wanaoandaa bibi harusi na bwana harusi, muda wa kuwaruhusu sasa kuingia ibadani ndio huu. Yesu
Yesu tawala.
Tawala Bwana katika ibada hii. Tawala mioyo yetu, mfalme wa wafalme. Na pasipo wewe sisi hatuwezi kufanya neno lolote.
Jina lako Kristo Yesu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bibi harusi tunakukaribisha. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba maiki pale. Naomba maiki. Tuweke maiki kwa karibu na hewa na Muttassa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi baba yake na Diana, kwa majina naitwa Edwin Joshua Byabato, namtoa binti yangu huyu Diana Edwin kwa Joseph Muttassa. Naomba Mungu awajalie maisha mema yenye baraka kwenye ndoa yao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Pastor Muttassa. Bwana asifiwe. Yeah, nenda karibu na baba pale. Bahati nzuri anayemtoa Diana tumeambiwa ni baba yake. Nenda basi kati baba na kukabidhi, utaangalia kama aliyekupa ndio uliyekuwa unamhitaji, then utakuja naye.
Nimekuona, nimekuona, nina neno moja tu, asante. Umefanya makosa machache, kwani nasema nisiseme asante. Nimekuona, nimekuona, wala sijalazimishwa, nimekuja mwenyewe. Lakini hawaamini macho yao,
Jamani, bwana Muttassa yuko peke yake, wale rafiki zake wako wapi? Angalau msindikize mtumishi hapa.
mbele yao na ukanipa ushindi.
Shangilie Bwana tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Muttassa ni yeye? Umehakikisha? Amen. Mwambie jirani yako bibi harusi amependeza. Mwambie na wewe umependeza. Lakini mwambie nimefurahi kuwa karibu na wewe. Mwambie jirani yako, mwangalie vizuri usoni. Mbona wewe umwangalie? Wale wanaokaa peke yao sasa ndio kwenye mtihani hapa. Mwambie Ya mikono yako Bwana, sisi tumeumbwa kwa mfano wako. Hata asubuhi ya leo Bwana umeendelea kujitukuza, na mchana wa leo neema yako inaendelea kuwa pamoja nasi. Asante Bwana kwa sababu umetukusanya kama hivi leo kwa ajili ya kujitwalia wewe utukufu. Sema na maisha yetu, sema na maamuzi, sema na kila mmoja aliyoko mahali hapa, na heshima na utukufu tunakurudishia wewe Mungu usiyeshindwa, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Hallelujah. Naomba uketi. Neema ya Mungu endelee kuwa pamoja nawe mahali hapa ulipo, kama tulivyosema pale mwanzoni kwamba ibada ya leo kusudi lake ni ibada ya ndoa, lakini tunaamini neno litakalotolewa litagusa maisha yetu, hata kama sio kwenye habari ya ndoa. Unaumwa, jiandae kupona. Unapita katika mazingira magumu kiuchumi, naamini neema ya Mungu itakuwa pamoja nasi. Mkono wa Mungu si mfupi hata usiweze kuokoa. Yesu Kristo yuko mahali hapa kwa ajili ya kugusa maisha yako. Nichukue nafasi hii kumkaribisha Bishop Johannes Kasimbazi ili uweze kuendelea na neno hapa. Karibu.
So good morning, church.
Habari ya asubuhi kanisa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You see, this is an international service
Hii ni ibada ya kimataifa
because we have our friend with us,
kwa sababu tunaye rafiki katikati yetu,
Pastor Samuel from Germany.
Mchungaji Samuel kutoka Ujerumani.
But I know there might be also other people from Uganda
Najua inawezekana pia kuna watu kutoka Uganda
and other parts of the world.
na katika sehemu zozote za duniani.
So that's why we are going to have two languages.
Ndio maana tutakuwa na lugha mbili.
When we come to the service,
Tunapokuja ibadani,
it should be very, very clear
iwe wazi kabisa
that we come to worship God.
tunakuja kumwabudu Mungu.
So all service belongs to God.
Kwa hiyo ibada yote inamwelekea Mungu.
There might be people here who came because of the bride or the groom,
Inawezekana kuna watu hapa, kuna waliokuja kwa ajili ya bwana harusi au bibi harusi,
or the father or the mother.
au kwa ajili ya baba, kwa ajili ya mama,
But you will have to excuse us
lakini utusamehe tu.
as we come to the service.
Tunapokuja ibadani,
The object of our worship is God.
lengo la ibada yetu ni Mungu.
Even the bride and the groom,
Hata bibi harusi na bwana harusi,
don't forget about all the events of all the preparation you have been making.
usahau matukio na maandalizi yote yaliyokuwa umeyafanya.
The creator of heaven and earth,
Aliyeumba mbingu na nchi,
He's the one we are here to worship.
yeye ndiye tuko hapa kumwabudu.
You see, even if these people were not here this morning,
Hata kama hao watu hawasingekuwepo asubuhi ya leo,
even if the bride was still somewhere preparing herself and she's late,
hata kama bibi harusi angekuwa bado anajiandaa na akachelewa,
still our God deserves worship.
bado Mungu wetu anastahili kuabudiwa.
We will have started to worship Him
Tungeanza kumwabudu yeye kwa sababu anastahili kuabudiwa.
because He's worthy of our worship. So, brothers and sisters,
Kwa hiyo kina kaka na kina dada,
I'm so happy that we are together in this service this morning.
nina furaha kwamba tuko pamoja asubuhi ya leo,
And before we go very far,
na kabla hatujaendelea sana,
we want to serve the food.
tunataka tutoe chakula,
Very good menu.
chakula chenye menu nzuri.
So we want to make sure everyone gets chance to eat something precious.
Tunataka kila mtu apate nafasi ya kula chakula cha roho zetu.
You see, Jesus said,
Yesu alisema
every word which comes from the mouth of God
kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu
is important to sustain us.
lina umuhimu wa
So that's why before we go very far,
Ndiyo maana kabla tujaendelea sana,
I want to ask you to give room to the Word of God.
nataka nikuombe ulipe neno la Mungu nafasi.
You see, it is like this.
Ni kama hivi.
In Psalms 107 verse 20,
Zaburi ya 107 mstari ule wa 20
says when people are crying and asking for help,
inasema watu wakiwa wanalia na wakihitaji msaada,
and when God decides to bring help to a person,
na Mungu anapoamua kuleta msaada kwa huyo mtu anatuma neno.
He sends the word. So this morning here, God is about to deal with situations in the lives of people.
Kwa hiyo mchana wa leo Mungu atahusika na hali ya maisha yako.
He will send the word to you.
Atatuma neno.
Others have been looking for spouses.
Labda kuna mwingine anatafuta mwenzi,
Perhaps there is a relationship which is shaky.
labda kuna mahusiano yanatingishika.
God is about to deal with that situation.
Mungu atahusika na hayo mahusiano.
Open your heart and God will help you.
Fungua moyo wako na Mungu atakusaidia.
Our brother Samuel, as I said, he's a pastor from Germany.
Kaka Sam alivyosema ni mchungaji kutoka kule Ujerumani.
I've known him for quite some years now.
Nimemfahamu kwa miaka kadhaa sasa,
Actually, he's my boss in Nehemiah Christian Aid Foundation.
na yeye ni bosi wangu kule Nehemiah Christian Aid Foundation.
He's in charge of this part of Africa when it comes to Nehemiah projects.
Yeye ndiye anayehusika na projects za huku Afrika,
But he's been a pastor in Germany for many years.
na amekuwa mchungaji kule Ujerumani kwa miaka mingi,
And he's been also preaching in many parts of the world,
na amekuwa akihubiri katika sehemu nyingi duniani.
including about 8 years he's been in Kenya,
Kama miaka 8 alikuwa kule Kenya
together with that evangelist who once came here, Pastor Peter Franz.
pamoja na yule mchungaji aliyekuja hapa Pastor Peter Franz.
So he has a passion for the word of God.
Ana shauku na neno la Mungu,
And this morning he came all the way from Germany.
na mchana wa leo amekuja kutoka Ujerumani
And because I told him you'll be preaching at the wedding,
kwa sababu nilimwambia mapema kwamba utahubiri katika harusi.
many times he doesn't put on nice suits like this. He's a man for the bush.
Yeye ni mtu wa kule bush, havai hivi mara nyingi.
Many times he's in the bush in South Sudan and many other parts of the world.
Anakuwa kule Sudani ya Kusini na sehemu nyingi duniani.
So he puts on jeans and cadets and t-shirts.
Anavaa jeans na hats na t-shirt.
But because of this event,
Lakini kwa ajili ya shughuli ya leo,
actually for the first time I see it like this,
kwa kweli mimi ni mara ya kwanza nimemwona yuko hivi,
because he came so special with the word of God.
kwa sababu amekuja maalum kwa ajili ya neno la Mungu.
Please, you are very warmly welcome to bring us the word of God.
Karibu kwa ajili ya neno la Mungu.
With your interpreter.
Praise the Lord. I'm very happy to be here.
Nina furaha sana kuwa hapa.
It is always a special moment, a wedding.
Kwa kweli mara zote kule Uingereza anaitwa Diana.
So we have today a very special moment.
Kwa hiyo leo ni tukio maalum kabisa.
So feel very much love from us.
Kwa hiyo mpokee upendo kutoka kwetu.
We are here together with you.
Tuko pamoja na nyinyi
And we want all the best for you.
na tunawatakia mema yote.
And we know there is one who can give the best to you.
Lakini tunajua yupo ambaye anaweza kuwapa mema yote.
And if we listen to his words,
Na ukiyasikiliza maneno yake
our life will be impacted.
na maisha yetu yatakuwa na matokeo.
You see, there was a man in the Bible
Kulikuwa kuna mtu mmoja katika Biblia
who was also in a situation of a change of his life.
ambaye pia alikuwa katika sehemu ya maisha yake katika mabadiliko,
His name is Joshua.
na anaitwa Yoshua.
And in Joshua chapter 24, verse 15, he says,
Na katika kitabu cha Yoshua sura ya 24 mstari wa 15,
"But as for me and my house, we will serve the Lord."
lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
I know my brother is a pastor,
Mimi najua ndugu yangu hapa ni mchungaji
and I've heard about what he's doing.
na nimesikia habari za mambo yale anayoyafanya,
And I know he has a heart for God's work.
na najua kabisa ana moyo wa utumishi, Na hicho ni kitu maalum kabisa.
And That is very special. But I tell you one thing, I don't want to speak about church today.
Lakini leo sitaki kuzungumza kuhusu kanisa.
I will speak about my house.
Ninataka nizungumzie nyumba yangu.
Usually people consider serving God with church.
Na watu wengi mara nyingi wanachukulia swala la utumishi kanisani.
And people believe in church you serve the Lord.
Na watu wanaamini kwamba kanisani ndipo unapoweza kumtumikia Mungu.
And churches have so many services.
Na kanisani kuna utumishi wa aina mbalimbali.
There's a service to arrange all the chairs.
Kuna utumishi wa kupanga viti,
There's a service to decorate the platform.
lakini kuna utumishi wa kuandaa madhabahu,
There's a service of the worship and prayer team.
lakini kuna utumishi wa kusifu na kuabudu,
There's a service of the pastor who's preaching.
na kuna utumishi wa kuhubiri,
And there are so many services, even the accountant of the church needs service.
lakini hata uhasibu na utumishi mwingine mbalimbali.
So we always speak about service and we think about church.
Na mara zote, kwa hiyo mara nyingi tunapozungumzia utumishi tunazungumzia kanisani.
But today I want to tell you one thing.
Lakini leo nataka nikwambie kitu.
To serve God starts at home.
Utumishi unaanzia nyumbani.
You see, you can have everything arranged in the church.
Unajua unaweza kuwa na mambo mazuri kanisani,
The chairs are they're prepared.
viti vimeandaliwa vizuri,
But at home, the things from food are still laying around from yesterday.
lakini nyumbani unakuta vyombo vichafu vyatokea jana bado havijaoshwa.
The clothes are somewhere in the edge and put together for washing.
Lakini na unakuta pia kuna nguo chafu zimerundikwa mahali,
And the handle of the door is loose.
alafu kitasa hakijarekebishwa, kimeharibika.
And if you hear what they are saying, they speak about, this is your guilt. And when you hear people speaking, they speak about something, this is your guilt.
Aha, na watu wengine sasa wakiwa wanazungumza wanasema haya ni makosa yako.
And sometimes you hear hard words.
Na saa nyingine unasikia maneno magumu.
There's a man in the Bible, he decided himself to say one word.
Lakini kuna mtu mmoja katika Biblia aliamua kusema kitu kimoja.
For me and my house, we want to serve the Lord.
Na alisema mimi na nyumba yangu tunataka tumtumikie Bwana.
I know about the conflict as a pastor.
Mimi najua katika utumishi
There's sometimes from the church a big demand.
kuna misuguano.
And you see people knocking at the door
Aha, watu wanakuja wanagonga nyumbani na wanamfanya mchungaji anakuwa na shughuli nyingi.
and make the pastor busy. And Joseph, I can imagine it will also happen in your life.
Na pasta na wewe na tafakari jinsi itakavyokuwa kwenye maisha yako.
And today I don't want to speak about priorities.
Na leo sitaki kuzungumzia vipaumbele,
There are concepts people talk about and they don't work.
lakini kwa sababu kuna mambo ambayo watu wanazungumzia na hayafanyi kazi.
Because I believe it's a matter of the heart.
Lakini mimi naamini kwa sababu yote yanaanzia moyoni.
But I want to say one thing to you and you as a couple now.
Nataka kuzungumza na wewe sasa,
It's about your house.
ni kuhusu nyumba yako.
You have to consider that you serve God with your house.
Siku zote inabidi ukumbuke kwamba unamtumikia Mungu nyumbani kwako.
You see, many people don't consider that the house and the serving of God in the house is not important, they think.
Na watu wengi hawachukulii kwa umuhimu kwamba kumtumikia Mungu nyumbani ni kitu cha muhimu.
But God has also his perspective.
Lakini Mungu kama ni kanisani peke yake, basi huo ni mchezo.
But serving God means serving God at home.
Lakini kumtumikia Mungu maana yake unamtumikia Mungu kuanzia nyumbani.
Marriage and family is important to God.
Kwa sababu ndoa na familia ni muhimu kwa Mungu.
And every individual is important to God.
Na kila mtu mmoja mmoja ni muhimu mbele za Mungu.
For God is not important that we have functions.
Yaani kwa Mungu sio muhimu sana kwamba tuna matukio.
But for God it is important that He can reveal. But we are living in a culture who are pressing us away from God's principles and ways.
Lakini tunaishi katika tamaduni ambazo zinatusifu mbali na matazamio ya Mungu.
Like recently, I asked myself in Africa,
Lakini kama hivi karibuni nimejiuliza
many people send their children for many months to school, to their children. They lose influence to their children.
halafu wanapoteza yule ukaribu na watoto,
Because of that, they are not anymore in good relationship.
na kwa sababu hiyo sasa hawana mahusiano mazuri na watoto wao.
African church, you should consider.
Kwa hiyo kanisa la Afrika lazima tuitafakari hili.
I'm not
Kwa sababu kumtumikia Mungu nyumbani.
Your family. And he's going home only 3 months for a few days.
Namjua mtu ambaye anaenda nyumbani mara chache katika miezi 3.
I'm not judging, but I am crying to God, asking God, God, is this your way how to handle things?
Mimi si hukumu, lakini najiuliza, je, hii ni njia ya Mungu?
I just want to describe that we are a challenge.
Na nataka tu kuelezea jinsi ambavyo tulivyo na changamoto.
And when I see in the modern trends, the modern ways of living,
Na nikiangalia sasa kule nchi za magharibi,
people say you have to make yourself great.
watu wanasema kwamba lazima ujifanye kuonekana vizuri.
People say you have to be a man of wealth.
Kwa watu wanasema lazima uwe mtu wa utajiri.
People say you have to have big dreams and follow your dreams.
Watu wanasema lazima uwe na ndoto kubwa na uzifuate.
This is a challenge of our ways of life, what is coming into our societies.
Na hii ni changamoto ambayo imeingia katika jamii zetu.
But for us it is very important to listen to God.
Lakini sisi ni muhimu kumsikiliza Mungu,
Because we see many things are not good in our world.
kwa sababu tunaona mambo mengi ambayo sio mazuri katika dunia hii.
But let us consider how God had his plans with us people.
Lakini turudi na kukumbuka mpango wa Mungu kwa ajili ya mwanadamu.
When God created man, He created man and woman as a couple.
Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanamume na mwanamke,
And then He considered them and said, multiply yourself. So He considered family.
na akasema kwamba wakazaa wakaongezeke. Kwa hiyo alikuwa anamaanisha habari za familia.
And when you see, when God first time met man, it was not in the church.
Na unaona Mungu alipokutana na mtu mara ya kwanza haikuwa kanisani,
It was to this couple, Adam and Eve.
na ilikuwa ni kwa hao wanandoa Adam na Hawa.
God met them at home, let me say it like this.
Mungu alikutana nao kwa njia nyingine tunaweza kusema nyumbani.
You see, and when God started to speak to his people, they didn't have a temple.
Na watu wa Mungu wakati ameweza kuzungumza na watu wake hawakuwa na hekalu,
But God talked personally to people.
lakini Mungu alikuwa na mahusiano binafsi na watu.
So you see what God wants. God wants a relationship to people.
Kwa hiyo Mungu anachokihitaji ni mahusiano binafsi na sisi.
And God wants to be in families and couples' life.
Na Mungu anataka awe kwenye familia na maisha ya wanandoa.
Serving God means to care in the family first.
Kumtumikia Mungu inamaanisha kwanza kujali nyumbani, familia.
You see, we have misunderstood church.
Mara nyingi tuna mitazamo isiyo sahihi kuhusu kanisa.
Sometimes we believe every spiritual is in the church.
Tunaamini kwamba kila kitu cha kiroho kiko kanisani
And at home there is not much spiritual.
na nyumbani hakuna mambo mengi ya kiroho.
But you see, the church has a duty to introduce to the people how to live at home.
Lakini kanisa lina jukumu la kufundisha watu namna ya kuishi nyumbani.
It is not that the church is a place where you serve God.
Sio tu kwamba kanisani ni sehemu ambayo unamtumikia Mungu,
It is your home where you will serve God.
ni nyumbani ambapo unamtumikia Mungu.
And of course, if you serve God at home, you will also serve in the church.
Na kwa sababu hiyo ukimtumikia Mungu nyumbani utaweza kumtumikia Mungu kanisani.
Joshua made a decision.
Kwa hiyo Yoshua alifanya maamuzi
His home should be the place where he will meet God.
kwamba nyumbani kwake iwe sehemu ambayo atakutana na Mungu.
He made it very clear to everybody.
Aliweka wazi kabisa kwa watu wote kwamba watu wote wajue
Everybody should know, I will serve God.
kwamba mimi nitamtumikia Mungu
And I only want to serve God.
na nataka tu nimtumikie Mungu, nitamwabudu Mungu peke yake.
I will only worship God. I want to have God's plan in my life.
Nataka niwe na mpango mkamilifu wa Mungu katika maisha yangu na sitaki kuabudu miungu mingine.
And I don't want to worship idols. You see, there are other people in the Bible who make this decision.
Na kuna watu wengine pia kwenye Biblia walifanya maamuzi.
Even Jacob said
Hata Yakobo alisema
to his house,
kwa nyumba yake kwamba ondoeni miungu mingine, jitakaseni.
remove the idols, clean yourself, make an altar for God.
Anasema tujenge madhabahu kwa ajili ya Bwana.
Why?
Kwa nini?
Because he has experienced God in his life.
Kwa sababu ana uzoefu wa Mungu katika maisha yake.
He had experienced God in his past.
Kwa sababu amekutana na Mungu katika maisha yake ya mwanzo.
He was running away from home because there was trouble.
Alikuwa anakimbia nyumbani kwa sababu
God.
Alimwahidi Mungu kwamba angemtumikia.
And when he looked back in his history,
Na alipokuwa akiangalia sasa katika historia yake,
he could see that God was with him all the time.
aliona kwamba Mungu alikuwa pamoja naye.
Let me say I was young like you.
Na naweza kusema na mimi nilikuwa kijana kama nyinyi,
I say to God, God, I want to serve you.
na nilimwambia Mungu kwamba nataka kumtumikia.
And look, I looked at me as somebody I don't know.
Nilikuwa najiona mtu ambaye siwezi,
But today I'm speaking here in Africa, preaching to people.
lakini leo ninazungumza hapa kwenye kanisa la Afrika,
And it's not because of me, but it's because of God.
na sio kwa sababu yangu, ila ni kwa sababu ya Mungu,
Because God has blessed me in the past.
kwa sababu Mungu amenibariki huko nyuma katika maisha yangu.
And you see, Jacob made this decision to serve God
Kwa hiyo hata na Yakobo alifanya haya maamuzi ya kumtumikia Mungu kwa sababu aliona jinsi Mungu alivyokuwa pamoja naye,
because he has experienced God. And he knows that God has good Absichten. What is Absichten? Now English. God has good, good things in mind for you.
na alikuwa anajua kwamba Mungu ana mawazo mazuri kwa ajili yake.
You see, he has always good thoughts about you.
Na Mungu mara zote anakuwa ana mawazo mazuri kwa ajili yetu.
That is what he has experienced.
Kwa hiyo hicho ndicho Yakobo alikiona kwa Mungu.
And he said by himself, what better can I do to serve, as to serve God?
Na labda alisema sasa naweza kufanya nini kizuri zaidi ya kumtumikia Mungu?
And he had faith in the future.
Na alikuwa na imani na maisha yake baadaye,
Because he was looking backward,
kwa sababu aliangalia nyuma, alipoona jinsi Mungu alivyotembea naye.
seeing God moving in his life. He was willing to go God's ways.
Kwa hiyo alikuwa yuko tayari kwenda katika njia za Mungu.
Now today we also stay here in this question of our decision.
Kwa hiyo na sisi tujiulize hilo swali.
Today you will decide how your marriage will be.
Sasa unaweza ukaamua kwamba ndoa yako itakuwaje,
And since you have come to a church
na kwa sababu umekuja kanisani kubarikiwa
to be blessed and to search for God's blessing,
na kutafuta baraka za Mungu,
I believe it is also your will to serve God.
naamini kabisa hata wewe ni mapenzi yako kumtumikia Mungu.
And from my own experience, I will tell you,
Na kutokea kwenye uzoefu wangu nitakwambia, naangalia upande mwingine na mke wangu yuko pale na yeye anaangalia upande mwingine.
if you do like this and continue, and my wife was laying there, and she was looking at the other side. And I asked myself, why she's not looking to me?
Nikajiuliza, hivi kwa nini aniangalie?
Why she's not looking to me?
Kwa nini aniangalie?
I always, when I lay down, I lay down in this direction.
Mimi sasa nikilala siku zote si huwa nalala naangalia upande huu,
And she's always in the other direction, not to me.
na yeye anaangalia huko, hata aniangalie mimi.
So you see, there are things in life
Kwa hiyo unaona kuna mambo kwenye maisha unaweza ukajiuliza,
you can ask yourself. And you see, but if you say, Lord, I serve you,
lakini ukasema sasa kwamba Mungu, katika yote nakutumikia wewe,
then you say, I don't mind, I will still love you.
kwamba sijali, bado nitakupenda Mungu.
And later I realized one important thing.
Baadaye nikagundua kitu kimoja cha muhimu.
Most people, if they lay down, they don't lay down on the side of their heart, they lay down on the right side.
Baadaye nikagundua watu wengi wakilala hawalalii upande ambao kuna moyo, wanalalia upande wa kulia.
I would have done it if I would have stayed at the other side of the bed.
Kwa hiyo mimi pia ningelala kwa jinsi hiyo kama ingekuwa upande mwingine wa kitanda.
It was not her attitude not to look to me.
Kwa hiyo nikagundua sio kwamba alikuwa hataki kuniangalia.
But it's just because of easier relaxing she was laying like this.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwake kulalia upande huo.
But you see, we can run crazy in our heart, isn't it?
Lakini tunaweza
We can run crazy in our mind.
tunaweza sasa tukajikuta tunachanganyikiwa.
The devil is trying us with many small things.
Na kwa sababu shetani anatujaribu na vitu vidogo vidogo.
And I can say I was a fool
Naweza kusema kwa kweli nilikuwa mjinga kwa sababu nilikasirika.
because I was angry. For what?
Kwa ajili ya nini?
Till I say to God, God, I will serve you.
Mpaka pale niliposema Mungu, mimi nitakutumikia.
This is my wife I got from you, I will love, doesn't matter.
Akasema mimi huyu ni mke wangu, nimempata kwako, nitampenda, haijalishi kwa kitu chochote.
And I tell you, my brother, this is the best way.
Na nataka nikwambie ndugu yangu, hii ndio njia sahihi.
I believe you have chosen. I believe you have chosen her.
Naamini umemchagua,
Love her with your full heart.
mpende kwa moyo wako wote.
Even if you don't understand why I can only speak about my experience because I'm a man.
Najua tofauti. Na mimi naweza kuzungumzia uzoefu wangu tu, kwa sababu mimi ni mwanaume.
But I believe it applies also to you, my sister.
Lakini naamini hata kwako Diana,
If you don't understand him, serve the Lord.
usipomwelewa wewe mtumikie Mungu.
He will bring you
Atakuvusha.
You see, I just tell you what my wife confesses.
Na nataka nikwambie kitu ambacho mke wangu anasema,
Because we also believe that the man should lead the family.
kwa sababu tunaamini kwamba mwanaume ndiye anapaswa kuongoza familia.
But we also believe that there was free to tell me what she thinks.
Kwa hiyo alikuwa huru kuniambia kile anachofikiria,
But many times I say, but I do see different.
lakini mara nyingi mimi nilikuwa naona tofauti.
You know what she has done?
Unajua alichofanya?
She prayed.
Aliomba,
Because she said, God, it's not about me and him.
kwa sababu alisema hii sio kuhusu mimi na yeye,
It is because we want to serve together the Lord.
kwa sababu tunataka tumtumikie Mungu pamoja.
So she said, I've done my part.
Alisema yeye amefanya sehemu yake,
I told him what I think.
nimemwambia mume wangu kile ninachofikiria na kwa heshima zote,
In all respect. And I know sometimes she was struggling.
na najua saa nyingine mke wangu alikuwa anapata shida
Because she saw that I have a different opinion.
kwa sababu aliona mimi nilikuwa na mawazo tofauti, lakini alianza kuomba,
But she started to pray. And she many times came.
na mara nyingi alikuja
And then she said, Samuel, why have you now changed? You said this and now you are doing this.
na akawa ananiuliza, Samuel, sasa kwa nini umebadilisha mawazo yako? Mara ya kwanza ulisema hivi, sasa umebadilisha.
And I said, yeah, but I reconsidered.
Akasema nilifikiria tena ulichoniambia,
And then she said to me, I know God will show you when I pray.
na alafu akaniambia, najua Mungu atakuonyesha nikiomba.
You see, when we want to serve God, also we can do mistakes.
Unajua tunapotaka tunaweza tukafanya makosa, inawezekana kabisa,
If this is possible. But we still can back the other person.
lakini tunaweza pia tukamtia moyo yule mwingine,
If we are in confidence that he is also serving the Lord.
hata kama mko katika changamoto au misuguano.
You see, to stay as couple is easier. To stay together as couple is easy.
Kukaa pamoja kama wanandoa ni rahisi
If you know your other is listening to God
kama unajua mwenzako anamsikiliza Mungu
and has committed themselves to God.
na wamejikabidhi kwa Mungu.
Therefore, you see, God, we are in a decision we have to make if we want to serve God,
Kwa hiyo sasa inabidi tufanye maamuzi kama tunataka kumtumikia Mungu, hasa nyumbani kwenye familia zetu.
especially in our family. Don't put many things in front.
Usiweke vitu, usitangulize vitu kama gari zuri, kwamba mtu tuna maisha tulia sana,
Like a nice car, like a relaxing life, like now to be praised from the boss will come from your family.
na baraka zitamiminika katika familia zetu.
And church, I'm not only speaking to this couple when I say this.
Na kanisa, sizungumzii tu wana maharusi,
We all have to decide every day,
na sisi lazima tuamue kila siku, Mungu wetu ni nani?
who is our God? Who will we serve?
Nani tutakayemtumikia?
But if we serve our God, yes, we will have challenges sometimes.
Na kama tunamtumikia Mungu wetu, ndio tutakuwa saa nyingine tuna changamoto,
But one thing is obviously,
lakini jambo moja ni wazi,
God will be at our side.
Mungu atakuwa upande wetu, tutabarikiwa.
We will be blessed. Solutions will come.
Suluhisho za matatizo yetu yatakuja,
And we know that we have a future with God.
na tunajua tuna Mungu wetu ambaye tutatembea naye katika maisha yetu.
May God bless you richly, church.
Na kanisa, Mungu awabariki sana,
And may God bless you, couple, richly.
na Mungu awabariki sana maharusi,
Praise God. Amen.
We will build a strong foundation for all other things in life.
kwa sababu hapo ndipo tutajenga msingi imara katika mambo mengine yote kwenye maisha yetu.
We want to take a few minutes
Tunataka tupate dakika chache
and receive this word.
na kulipokea hili neno.
You see, the people, the Israelites,
Unajua wana wa Israeli
they missed God.
walimkosa Mungu
Because when God spoke to them,
kwa sababu Mungu alipozungumza nao,
they didn't put faith in receiving.
yani hawakuchanganya imani zao na kile walichosikia.
So we have to say, yes, God,
Kwa hiyo lazima tuseme ndio Bwana,
you are talking to me.
unazungumza na mimi, unazungumza na hali yangu,
You are talking to my situation. I receive this word.
ninapokea hili neno.
So let's stand up and we worship God and think, appreciate.
Tusimame tumwabudu Mungu, tufikirie. Na
Yesu
Yake. Ninaomba neema yako na msaada wako Mungu mwenye nguvu. Paulo anasema na kama mtu hawezi kutunza familia yake, kama mtu hawezi kufanya vizuri ndani ya familia yake, Biblia inasema huyo hana imani. Lakini Bwana tunaomba utusaidie. Abakanda na mana rapakosekerianapaya kana mana faima. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama umekuja na mwenzako mshike mkono mwanze kuomba. Kama umekuja na mmeo au mkeo, mshike mkono mwanze kuomba katika dakika hizi. Mwambie Bwana, tunaomba utusaidie, tunahitaji kukutumikia, tunakupa nafasi ya kutosha leo. Fanya maamuzi leo. Shakarapakosa yakaya manda riando sakara manda la makosa yakaya arianda la makona manda saika shakara makosa karamanda apakosa karamanda paima. Bwana tusaidie kupitia harusi hii, kupitia ndoa hii inayofungwa siku ya leo. Bwana tunakupa maisha yetu, tunakupa mioyo yetu, tunasema kama Yoshua anasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Shapakosa karamanda la makoria arianda la makoria nanda la makasia kapakosa kaya manda faima Ramakashekere manda ramaso koromanda ramakana manda saika rapako ya sia kaifa ya kana manda saikanda. Anasema ondoeni, Yakobo anasema ondoeni miungu ya kigeni, ondoeni miungu ya kigeni, mambo yasiyofaa tunayakataa kwenye familia zetu, mambo yasiyofaa tunayakataa ndani ya ndoa zetu, mambo yasiyofaa tunayakataa juu ya watoto wetu, mambo yasiyofaa tunayakataa. Shapakolo shakalamanda kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za giza, ila zote na uharibifu wa shetani, jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, mamlaka ya kuzimu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Kaima kakanda mando zakanda la manda la makoria nanda kasia, katika jina la Yesu Kristo, sheria ya roho wa uzima, sheria itamtumikia Bwana. Eriki na mke wake watamtumikia Bwana. Shapakosa kana manda kakanda manda saya kana manda fire, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Rapabobo sakaya manda fire ayanda la makoria nanda la makanda ya, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Rapakosa kana manda shakamanda paya mando ayanda la makoya masia apaya saya kana manda fire rapo shaika rapo saika toka kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, ila zote uharibifu wa shetani, achia maisha ya wanandoa, achia manda la makana manda sai ripigigigi sikigigigigi pako saka ya shanda makana fire manda kaima shekere manda la makanda. Neema ya Mungu ikawe juu yenu. Manda la makanda ya alamo sakara manda Yes. Kwa maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 14 na kuendelea. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 14 na kuendelea. Biblia inasema, Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamuita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu.
Kwa kuwa ndoa ni takatifu, na Biblia inasema kuiendea ndoa, basi ni lazima tuiendee katika hali ya utakatifu na kicho. Na neno la Mungu linasema watu wote wanatakiwa waheshimu ndoa. Lakini Mtume Petro ametufafanulia maisha ya utakatifu yanakusudia kututenga na mienendo mibaya, hata ile ambayo tulikuwa nayo na tuliirithi kutokea kwenye makuzi na kutokea kwenye kuzaliwa kwetu. Lakini Biblia inasema tunapoingia katika ndoa, ili Mungu achukue nafasi, basi tunahitaji kuingia katika hali ya utakaso tukiamini damu ya Yesu Kristo. Ndugu zangu, nataka niwaalike wachungaji hapa tuombee vijana hawa, kwa sababu tukizungumza utakatifu katika muktadha wa ndoa na ndoa hii ya leo, basi tunahitaji rehema na nguvu ya Mungu ya utakaso, kwa sababu hata yako mambo ambayo tumeona yanaingia kwenye ndoa, lakini mambo ya kurithi. Kuna tabia, kuna mienendo, kuna mambo ambayo watu waliyaona makwao. Kijana aliona baba anamfanyia mama na nafikiri kwamba hivyo ndivyo inavyopasa. Mambo mengine si sawa. Kuna magonjwa ambayo wanakuambia haya ni ya kurithi, haya yako kwenye damu, yalitoka kwenye familia kwa babu, yameingia kwa baba, yanakwenda sijui wapi. Na hata huko hospitalini wanatuambia kuna matatizo mengine ambayo yako kwenye damu ya kurithi. Na tunafahamu kwamba kama kuna mahali ambapo uharibifu ungefurahi kupata nafasi, ni kama unaweza kutoka katika kizazi kimoja kwenda kwenye kizazi kingine, maana hapo utadumu. Lakini mchana wa leo tunapoendea mbele ndoa ya leo, tunataka tukate lile daraja, tunataka kuvunja daraja. Hakutakuwa na jambo lolote baya ambalo tunaliruhusu kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Lakini hata kama kulikuwa na jambo lingine lolote ambalo lingemnyima Mungu furaha katika maisha ya vijana hawa, nataka tuombee rehema mbele za Mungu, lakini na ninyi mtatusaidia, mshirikiane nasi kwenye maombi. Tujui mapito yote. Watu wengine inawezekana huko kwenye ndoa hapa umewakasirikia watu ambao wamekuchangia hela ndogo. Sasa kuharibie ndoa bwana, mtu amekuchangia hela ndogo, kuharibie ndoa, alafu mtu mwingine labda ulitegemea atakuwepo wala hajaja. Sasa ukiangalia sana fulani kweli hakuja. Sasa haya mambo tunataka yote tuyamalize hapa madhabahuni, mwende kwenye ndoa mkiwa na raha zaidi. Niombe wachungaji wa makanisa mbalimbali tuko hapa, tuje hapa tuombee vijana hawa rehema za Mungu, na ninyi wenyewe mtusaidie, tuungane pamoja mbele za Mungu, turuhusu damu ya Yesu, damu ya thamani ifanye kazi nzuri. Wewe ni Mungu, Mungu mwenye nguvu, Mungu wa kuogofya, Mungu wa Baba, ibada hii ni ibada ya ndoa, na tumesikia mambo mengi. Kufunga ndoa na Diana ni jambo ambalo umelifikia au ni uamuzi ambao umeufikia wewe mwenyewe kwa hiari yako, ukiwa umeshawishika kwamba ndio mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha. Amina. Swali hilo linakuja kwako pia Diana, nitalibadilisha kidogo. Diana, kuna shinikizo lolote kutoka kwa mtu yeyote ndani ya familia au hapa kanisani au hata kwa marafiki au vyovyote, una shinikizo lolote la kufunga ndoa na Muttassa?
Hapana.
Hapana. Mambo haya unataka kuyafanya kwa hiari yako mwenyewe.
Ndiyo.
Basi kama ni hivyo, ninyi mmejipa kibali sasa cha kufungisha ndoa. Jana sheria za Tanzania zinasema chini ya miaka 18 Diana angepaswa kupata kibali cha wazazi, wangekuja hapa waseme, bwana, una miaka 17 au 16 tunamruhusu, lakini miaka 18 umeshatimiza, si ndio?
Ndiyo.
Yes. Kwa hiyo tunajua hawa sasa wako huru kufunga ndoa. Sasa tunakwenda kwenye kipengele kingine. Kulingana na kitabu cha Malaki sura ya 2 na mstari wa 14, neno la Mungu katika kitabu cha Malaki linatuonyesha kwamba ndoa ni agano. Sheria zinaishia mahali ambapo ni juu kidogo, pa juu juu kidogo, haziingii ndani. Sheria zinasema ni mkataba. Mkataba na agano vina tofauti kidogo. Kwa hiyo tunataka tuende kwenye agano, tunataka tuende kwenye hatua ya agano ambalo ninyi sasa kwa kuwa mnataka kufunga ndoa, na mimi nasimama hapa na kibali cha Mungu, sheria za nchi zinanitambua pia, zinatambua kibali Mungu alichonipa, na kanisa limekutana, watu wote hao wako hapa. Sasa tunataka kwenda kwenye agano la ndoa, na hili ni agano kati yenu ninyi wawili. Ni agano ambalo kulingana na Malaki anasema, lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana. Unaona, ninyi sio mashahidi peke yenu. Naona sheria za Tanzania zinasema wawepo mashahidi wa kutia sahihi kwenye cheti kwamba walishuhudia yale mapatano. Lakini Biblia inasema Mungu naye ni shahidi kati yako wewe Joseph na mke wa ujana wako Diana. Sasa huyo alikuwa anamwambia huyu alitenda mambo ya hiari, na Malaki akawa anachukia. Nabii akasema huyu alikuwa ni mwenza wako na mke wa agano lako. Na sasa tunataka ili agano tuliite katikati yenu. Tukimaliza kusikia agano ambalo mmewekeana mchana kweupe, ninyi mmesema mambo haya mmeamua wenyewe. Nafahamu kulikuwa na uwezekano mwingi tu kwa kule Muttassa na kwa Diana pia, lakini mpaka sasa ni Joseph na Diana. Sasa huyo hatujawahi kuzungumza, tumekuwa tunamsikia anazungumza mambo mengi, lakini kwa mara ya kwanza tunamruhusu azungumze mambo binafsi yaliyo kwenye moyo wake kwa Diana, na sisi ni mashahidi tu. Karibu Joseph Muttassa.
Diana, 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 penda sana mke wangu.
Ngoja kwanza hii.
Mimi Joseph Emmanuel Muttassa nimekuchagua wewe Diana, mzuri sana, unayependeza, nikiwa na akili zangu timamu. Siku ya leo nimefika mahali hapa kuweka agano mbele za Mungu aliye hai, mbele za washirika wote, wazazi na wote waliofika mahali hapa, kwamba moyo wangu umekuchagua wewe, nitakuwa na wewe siku zote za maisha yangu. Nimekupenda, tabia zako ni nzuri, moyo wako mzuri, nafsi yako ni nyeupe hata kuliko vazi hili ulilovaa. Kwa sababu nimevutiwa na wewe kiasi hicho, naamua sasa kuingia agano na wewe, nisipoteze muda, naomba pete hapo.
Hii kuna alama anataka ampe ambayo Diana itamkumbusha haya maneno aliyomwambia kila siku. Endelea.
Yeah. Kwa hiyo kama ishara ya pendo langu kwako mbele za watu wote ambao nimewataja hapo awali, kuonyesha kwamba sitajihusisha na mahusiano yoyote ya kimapenzi na binadamu yoyote hapa duniani isipokuwa ni wewe tu. Ni wewe tu na wewe ndo mwenyewe. Kwa hiyo siku ya leo nakukabidhi pete hii na kuvisha, ukumbuke upendo wangu kwako, nitakuwa pamoja na wewe mpaka kifo kitakapotenganisha.
Ngoja tusikie mwitikio wa Diana. Aishatuambia ameamua mwenyewe, utaweza kumwambia nini mchana wa leo? Na hii nafasi sio unaweza ukaipata siku nyingine, lakini haitokei mara nyingi. Kwa hiyo uitendee haki.
Mimi Diana Edwin, kwanza ninakushukuru kabisa kwamba katikati ya wengi ulinichagua mimi. Asante kwa kuniheshimisha kwa namna hiyo. Ninapokea upendo wako, na mchana wa leo ninakupokea wewe Joseph Emmanuel Muttassa mbele ya Mungu na mbele ya kanisa na mbele ya kila mmoja mmoja aliyeko mahali hapa, kwamba wewe utakuwa mume wangu wa ndoa, na nimefanya maamuzi haya nikiwa na akili zangu timamu, na ninaomba Mungu akaibariki ndoa yetu, lakini pia anisaidie kuwa mke bora kwako. Usijutie hata siku moja, lakini saidia Mungu. Nakupenda, asante.
Ya agano langu kwako ya kwamba wewe ndiye mume wangu peke yangu, sitajihusisha na mwanaume yoyote yule, ni wewe peke yako niliyekuchagua, na Mungu akaunganishe upendo huu ukawe wa baraka kwetu siku zote za maisha yetu.
Mwanadamu asitutenganishe. Tafsiri yake ni hii: Mungu ametupa, Mungu ametupa, lakini anayeunganisha ndoa ni yeye. Mambo anayoyafanya Mungu hakuna mwanadamu anaweza kuyafanya. Kwa njia hii ya maombi na imani katika neno lako, yeye yule aliyemleta Eva kwa Adamu, na Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama zangu, naye ataitwa mwanamke. Mungu, ninaomba ukalilete lile na kulitimiza sasa katika maisha ya vijana hawa, kwamba watashikamana kama mmoja, wataishi kwa amani na furaha, kila mtu akifikiri ustawi, baraka na mabaya mbali nanyi, mabaya ya magonjwa, mabaya ya balaa za kila namna, misukosuko na kutokuelewana na magomvi havitakuwa na nafasi katika familia hii. Badala yake, amani ya Mungu inayopita ufahamu wote ikawaletee maelewano na upendano mpya katika jina kuu la Bwana Yesu. Mungu mkuu na mfalme, jalia vijana hawa, tunaombea pia uzao, wape Mungu mtakatifu uzao mwema, waweze kuwa na familia kuanzia sasa. Nguvu ya Mungu inayotembea ndani ya familia za watu wanaomcha Bwana ikaonekana, neema ya kimbingu na ushirika na ushirikiano katika Roho Mtakatifu ukapate kuwa pamoja nao katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ninawatangaza sasa kwamba ninyi ni mume na mke. Kwanza nyinyi wenyewe, maana safari ilikuwa iko upande wenu. Alafu baada ya hapo nitawaruhusu kugeukia ushirika. Aha. Ungekana wewe unachagua unataka kumpa mkono, unamrushia smile au unataka kufanyaje? Wewe sasa, yani wewe, huu ni uwanja wa kwako. Sasa mpongeze Diana na Diana mpongeze Muttassa, kwa sababu ninyi sasa rasmi kabisa ni mume na mke. Amina. Naomba mgeukie kanisa. Wapendwa katika Mungu, katika Kristo, kama nilivyotangulia kusema, vijana hawa sasa baada ya kufunga ndoa yao, nataka niwakabidhi kwa kanisa hili kwamba sasa hawa ni wanandoa wapya, wanahitaji kuombewa, wanahitaji kutiwa moyo, wanahitaji kupokelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama mnavyofahamu, nasema mambo haya na Diana ndio mara yake ya kwanza, unaona hata kunaambia kumpongeza Pongeza hapa, Muttassa amepiga hesabu namna ya kumpongeza. Sasa anauliza kitu kilichokuwa kinasumbua, anaona baba yake yuko pale na baba yake hajawahi kumwona amekumbatia msichana hata siku moja. Sasa anasema itakuwaje sasa? Alafu anafikiria wapendwa, anafikiria Mafiro yuko hapa. Diana anataka kunyosha mkono kumkumbatia Muttassa, lakini anafikiria Mwalimu Jeni, anafikiria Mafiro, hawajawahi kuona amekumbatia mvulana. Kwa hiyo mnaweza kuona kwamba hawa watu tuwasaidie, ni watu wapya katika ndoa. Amina. Ni learners, wanajifunza. Tuwaombee, tuwatie moyo. Ni sawa jamani? Tutawaombea, tutawatia moyo. Amina. Mungu awabariki sana. Basi kwa kuwa muda wetu umesogea, niombe wachungaji mje mwape mkono kwa niaba ya kanisa, alafu baba na mama upande wa kijana na baba na mama upande wa binti. Nyinyi mtaungana na wachungaji mwakilishe wanafamilia wote, mje mwapongeze. Baada ya hapo mengine ma MC watawasaidia kuyafanya hayo ya kupongezana na mambo mengine, mambo ya picha na nini na kadhalika. Pastor anajua vizuri sana kuliko mimi hayo. Lakini tukimaliza hapa, wakati tunatoa, baada ya kuwapongeza hapa, wakati tunatoa sadaka zetu, tutakuwa tutafanya taratibu za vyeti na kadhalika, alafu tukio ndio litakuwa limeisha. Amina. Sasa wale niliowataja nafikiri
Basi elekezeni watu wasimame watoe sadaka. Nyuma, tunaanzia nyuma, tunaanzia nyuma, njoo tu, njoo tu doctor. Doctor karibu, karibu watoe sadaka.
Ndoa ni mpango kamili wake Mungu tangu bustani ile ya Edeni. Bwana Mungu alipomuumba Adamu, aliona siyo vema Adamu aishi peke yake. Ndoa Kamili wake Mungu tangu bustani ile ya Edeni. Bwana Mungu alipomuumba Adamu, aliona sio vema Adamu aishi peke yake.
Kati ya nyama yangu Adamu akasema huyu ni mfupa kati ya mifupa yangu, tena akasema huyu ni nyama kati ya nyama yangu, ataitwa mwanamke kwa kuwa ametoka katika ubavu wa mwanaume. Ataitwa mwanamke kwa kuwa ametoka katika ubavu wa mwanaume. Kwa hiyo mwanamume ataacha baba na mama yake, ataambatana na mke wake. Kwa hiyo mwanamume wawili tena, bali mwili mmoja. Bwana amewaunganisha wamekuwa mwili mmoja. Wawili tena, bali mwili mmoja. Bwana amewaunganisha wamekuwa mwili mmoja.
Amen. Mungu awabariki sana kwa kushirikiana nasi katika ibada mahali popote pale ulipotoka. Hili ni kanisa la Rhema Church, tuko hapa Nyebeni na tunao wachungaji na shirika mbalimbali mahali tofauti tofauti. Labda washirika wa Rhema mahali walipo, naomba wasimame. Mungu awabariki sana wachungaji wa Rhema.
Wachungaji wa Rhema wa hapa tunaye mchungaji Bishop anasema ndiye mkono, ndiye mashamba zinaendelea na mambo yaliyosalia, mwenyekiti na kamati mbalimbali wataweza kuyatimiza. Naomba nimshukuru Mungu, alafu tutawapa heshima viongozi wetu walioendesha ibada, Bishop na Pastor Samuel na baadhi ya wachungaji watatangulia. Atafuata bwana harusi na bibi harusi. Vumilia kidogo, mambo ya kupongezana tutapongezana hapo nje. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo watatangulia viongozi walioendesha ibada, Bishop na wachungaji wengine, na watu wengine tutafuata. Baba, asante kwa ajili ya ibada hii ya ajabu. Umekuwa pamoja nasi, umeganga mioyo yetu, umetusaidia. Kipekee tunakushukuru kwa ajili ya ndoa hii ambayo umeiunganisha siku ya leo. Wabariki wanao, walinde, wapiganie. Neema na msaada wako Kristo ukawe juu ya maisha yao, katika jina la Yesu Kristo, amen.